Mdogo wangu, hali ya mama naona inazidi kuwa ngumu. Na mimi nimehangaika sana kwenda kuazima hela, lakini imeshindikanika. Sasa mdogo wangu, nilikuwa na wazo moja. Wewe leo nenda kahangaike na biashara yako, na mimi nikahangaike kwenye biashara yangu. Chochote kitu tunachokipata sasa, tuangalie tumepata shilingi ngapi kwa siku ya leo, ili tumpeke mama hospitali.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Ila subiri nimpikie kwanza mama uji, alafu nitaenda.
Sawa. Ila unamuelewa mama sasa hivi amekuwa mvivu sana kula. Yaani wakati mwingine mpaka tunatumia kumng'ang'aniza. Kwa hiyo jitahidi sana unapokoroga huo uji, msimamie mpaka anywe.
Sawa kaka, haina shida.
Haya.
Hivi Mwendesha, Kigobora amesema tumkopeshe 50,000 na umaskini wake yule. Anaweza kutulipa kweli yule?
Unajua Bwana Alex, mimi yule mshikaji sijamuelewa kabisa. Na wala siwezi kumkopesha hiyo hela. Kwa maskini alionao, eh? Ukishamkopesha ndio imeisha hiyo.
Halafu hata kama mama yake akitokea amefariki, kwani sisi tutapata hasara gani?
Ha? Kwa sababu watu wanakufa kila siku.
Mandazi, mandazi, mandazi. Wale wa mandazi, mandazi, mandazi.
Wada. Wewe mimi sina kuita uringa ringa nini wewe?
Nikufungie mangapi?
Ah, mimi sijakuita hapa ili ninunue maandazi. Sawa. Hivi Kigobora na umaskini wake wote ule anahitaji tumkopeshe 50,000. Anaweza kutulipa kweli yule?
Kwa nini asiwe nao? Kama mnayo mkopesheni.
Labda hiyo iwe mali ya kukutolea wewe, eh? Sasa kwa umaskini mlionao nyie, eh? Kwa mtaji wa mandazi kuna uwezekano wa kurudisha 50,000 kweli?
Kwa hiyo mimi hapa ili mninange.
Hivi Kigobora kwa mtaji wake wa maji alipa shilingi 50,000 kweli? Hiyo haiwezekani.
Hebu endelea na safari zako. Cheki tu hata nguo aliyovaa. Na mtaji wa mandazi.
50,000.
Maisha ni hayo.
Dada, mbona unalia?
Kaka nilikutana nao pale, nilijua nataka maandazi, wameisha kunichamba.
Dhambi. Pole sana dadangu, lakini changamoto za maisha usijali. Maandazi unauza shilingi ngapi dadangu?
Nauza 100.
Mimi hapa nina 5,000 sijui mwenyewe hapo sina hata hela ndogo ndogo yani. Tuendelee nyumbani. Twende naye. Vipi dadangu, twende pale nyumbani mama tukachukua kuna hela ndogo tukakupa uchukue maandazi.
Asante.
Ah, usijali dadangu.
Mbona unalia vipi?
Nimekutana marafiki zako kinamwendesha, wametusema sisi ni maskini na hawezi kufanikisha kitu chochote kile, na ndio maana tulivyoomba hela ukopeshe hela wamekataa kutokana na umaskini wetu tuliokuwa nao, na wameniambia nitauza maandazi mpaka miguu yote gaga.
Ah. Wamekwambia utauza maandazi mpaka miguu yote gaga?
Ndio.
Pole sana mdogo wangu.
Asante kakaangu.
Wametusema sana juu ya umaskini wetu. Mpaka wametumaliza. Tena wamenena sana. Na sio ni kitu chochote cha kufananisha juu ya umaskini wetu. Ila iko siku mdogo wangu Mungu atakuja kulipa. Atakuja kusikia na sisi kilio chetu, jinsi gani tunasema, jinsi gani watu wanatusimanga. Wanakusema mdogo wangu, pole sana mdogo wangu.
Asante kakaangu. Bado unampeleka wapi?
Huyu bata mdogo wangu ndani humu hatuna hata hela. Kwa nimeamua kumuuza mdogo wangu. Kitufacho chetu hata kama kwa kidogo ni cha kwetu.
Sawa kaka.
Haya, pole sana mdogo wangu eh.
Aha, waheshimiwa.
Hey.
Ah, mwanaharakati poa.
Habari vipi brother? Ni aje?
Safi.
Ya mpo.
Da tupo.
Ya, haya maisha sielewi kabisa yani ndugu yangu. Yaani sielewi kabisa yani.
Wewe jamaa, kila siku ukija mada zako ni zile zile tu. Hebu kaa kwanza hapo bana.
Mzee wa Ngonjera huyo.
Tantalila nyingi.
Yes.
Mambo mengi sana.
Haya, wale wa maji, wale wa maji, wale wa maji, wale wa maji. Maji jamani, maji, maji, maji.
Oho.
Wale wa maji.
Aha! Bwana Kigobora.
Niambie ndugu zanguni.
Naona upo kwenye utafutaji wako ndugu.
Unajua wana riziki ya maskini ipo miguuni mwake ndugu yangu.
Ah, ila Kigobora unachokisema ni kitu cha kweli kabisa. Unajua riziki ya maskini ni sawa na riziki ya fisi. Unajua siku zote fisi akitoka ndio anapata riziki.
Najua mnanisema kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewajalia mnapata riziki bila kutoa jasho. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia riziki yangu ili nifanye kazi ndipo nipate riziki. Ila muelewe kitu kimoja. Chochote unachokiona katika hii dunia Mwenyezi Mungu amekiumba kwa mfano wake. Na ndio maana ameumba tajiri na maskini, na ndio maana ameumba mwenye akili, mwendawazimu na kichaa. Hivi vitu vyote ameviumba Mwenyezi Mungu kwa mfano wake. Ila kwa wale waliobarikiwa kupewa utajiri, kupewa akili, huwa wanadharau sana hao watu ambao Mwenyezi Mungu amewapunguzia. Naomba tuheshimiane, kila mmoja Mwenyezi Mungu amemuumba hapa duniani kwa mifano yake. Hivi chukulieni sasa, itokee nchi yoyote iseme kila mmoja amlete kichaa wake katika nchi hiyo, utatoka wewe mwenye akili? Tutatoa vichaa waliokuwa Tanzania hii. Kwa hiyo tuwaheshimu. Ikitokea nchi yoyote iongee tunataka maskini, nyinyi wenye uwezo mtatoka?
Kwa hiyo kila mmoja yupo na nafasi yake. Naomba tuheshimiane jamani.
Hivi mwendesha, kitu ambacho anakiongea bwana Kigobora yupo sahihi kabisa?
Huenda akawa yuko sahihi, lakini Kigobora ukiwa na maana gani yani?
Hamwezi kunielewa. Na ndio maana siku zote tajiri huwa anamdharau sana mtu maskini. Maskini hata aongee wazo lolote lenye uwezo kiasi gani kwa tajiri, bado tajiri atamuona maskini kaongea upumbavu kabisa. Na ndio vile vile mtu mwenye akili anamuona kichaa hana akili, yeye ndio mwenye akili. Lakini muulize huyo kichaa, kati ya mimi na wewe nani mwenye akili? Kichaa anakuambia mimi na akili. Ona tofauti sasa. Kama yeye ulimuona hana akili, kwa nini anakuambia mimi na akili kuliko wewe? Kwa hiyo naomba kitu kimoja, msinicheke. Hii ni dunia. Wewe umekula nyama, mimi nimekula maharage, mimi nimelala chini, umelala kwenye godoro. Wote tunaenda chini ya ardhi. Mungu kama Mungu amekujalia, pambana na hali yako. Mimi ni maskini sawa, nimekubali na maskini wangu. Inaniuma sana, inaniuma sana. Mimi nimeona natokea kule mnanicheka mimi. Poa ndugu zangu, ni ila maisha.
Haya bwana ndugu yetu, wewe nenda bwana, mwanaharakati.
Zauliana hata mara moja ndugu zangu. Haya maisha tu.
Aha.
Lina misamiati.
Kwambia.
Anachokiongea jamani cha kweli. Wewe acha kabisa.
Huyu jamaa naye huyu.
Wale wale.
Warda, vipi hali ya mama?
Mama anaendelea vizuri, angalau leo anaendelea vizuri, ila tu anapoteza hamu ya kula. Ndio maana namsongea ka ugali hapa ili aweze kula.
Sawa. Na mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu. Katika kuhangaika kwangu huko kuna kilizi kifaa ambacho nimepata kama shilingi 40,000 hivi. Nadhani kabisa hii hela inaweza ikatosha kumpelekea mama hospitali. Na pia nikaona nimnunulie vijimkate hivi, tuje tumlazimishe navyo aweze kula.
Basi haina shida.
Haya ndugu wangu. Basi acha nimwangalie ndani hapa.
Mwendesha. Hivi wewe mwenzangu unazifikiaje zile kauli za juu zilizoongea Kigobora?
Da. Yaani ile ni fumbo kubwa sana ndugu yangu. Unajua Walida alienda kumwambia yote ambayo tulikuwa tunamwambia siku ile pale. Na ndio maana unaona haya yote yanajitokeza.
Upo sahihi kabisa mwendesha. Unajua Kigobora sio kawaida yake kuongea maneno kama yale. Lakini na kama Walda kaenda kuongea maneno kama yale, siku basi atatuchukuliaje sisi? Sasa tuonekana wanafiki. Ikiwa si ni rafiki yetu yule.
Alex, mimi naona twende nyumbani kwao Kigobora tukamjulia hali mama.
Sawa, hilo nao neno. Twende.
Wale maandazi, wale maandazi. Wale maandazi, wale maandazi. Maandazi, maandazi, maandazi. Lete hapa.
Asante.